Lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli? Ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Hakuna ubaya kwenye hilo. Lengo ni kusimamia misingi yetu, kuhakikisha hatubinywi, uchumi wetu unakuwa, mikopo tunayochukua ni mizuri na uchumi ukue, kila mmoja anufaike. Sasa wale wanaosema mkopo ni kurudi nyuma, inategemea unavyoutumia. Hata kwenye kawaida, sisi tunatoa mikopo ya halmashauri ya 10%. Kuna wanaochukua wakaenda wakaitumia wakaenda vizuri, prosperity ikaonekana. Kuna anayechukua akifika nyumbani baba anamwambia alete, anakwenda kupiga ulanzi, kazi imekwisha. Kwa hiyo mikopo ni mikopo. Hata tukiangalia mikopo hii tuliyochukua ya 1.3, nchi ngapi zimechukua hiyo mikopo? Wametumia kama tulivyotumia Tanzania? Hapana, kila nchi ilitumia kivyake. Kwa hiyo usiseme tu mkopo, angalia mkopo unavyotumika, halafu ndio useme kwamba ni mzuri au mbaya. Kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam, kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi, daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri, Kwenye mambo ya maendeleo ya jamii tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na faida za kupunguza gharama na muda wa usafirishaji baada ya mradi kukamilika huu wa reli, tunajenga kupunguza gharama na muda wa usafirishaji, kwa sababu sasa hivi malori ndio yanafanya hiyo kazi, lakini kufanya kazi kwa malori kuna changamoto zinajitokeza. Kwanza, emission. Hatuendi na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu unataka tupunguze uzalishaji wa moshi, carbon dioxide yale tuyapunguze, na ndio maana tunajenga reli. Reli hii ni ya umeme, haitatumia fossil oils, haitatoa moshi, ni umeme. Ni kuhakikisha tuna umeme wa kutosha, tuna umeme ambao uko stable, tuna umeme reliable, ndio reli hizi zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutapunguza malori njiani, tutapunguza gharama za kutengeneza mabarabara, tutapunguza uzalishaji wa hayo carbon dioxide, tutapunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri wenye gharama nafuu. Lakini pia mizigo itakwenda kwa wingi sana. Kichwa kimoja kimebeba mabehewa 50, 30, 100, mamizigo mangapi ukilinganisha na usafiri wa malori? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakopa tutujenge. Kwa mradi huu una faida nyingi sana. Kwa takwimu za sasa, mradi huu faida nyingine hiyo imeajiri moja kwa moja jumla ya wafanyakazi 17,000, na alisema Kadogosa hapa, na kulipa mishahara au mshahara malipo kulipa mishahara na malipo mengine jumla dola za Marekani jumla dola za Kimarekani milioni 97 sawa na bilioni 224 za Kitanzania. Aidha, kwa vipande vitatu vinavyotekelezwa hadi sasa, jumla ya wazabuni 1390 na wakandarasi subcontractors 273 wenye mikataba yenye thamani ya dola za Marekani 769 milioni sawa na trilioni 1.776 za Kitanzania wapo kwenye mradi. Na pia serikali imekusanya kodi yenye jumla dola za Kimarekani milioni 411 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 949. Kuna mpango pia kuwa na Southern Corridor ya railway ya kule chini itakayofunganishwa na bandari ya Mtwara itakayokwenda mpaka huko Mbamba Bay na maeneo mengine. Tuna wizara nimewaambia wajipange waone jinsi Southern Corridor ya railway na yenyewe itakavyoweza kujengwa.